Karibu sana mwanamichezo, tupo stesheni na tupo na Salumu Yanga kwa ajili ya kuzungumzia kile kilichotokea kwenye dabi ya Kariakoo pale Zanzibar kwa kutoshana nguvu kwa Simba na Yanga. Salumu, asalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nikutakie na wewe vile vile afya njema. Niambie mzazi, karibu sana.
Leo 100 chini ya 100.
100 chini ya 100 plus 500 kuendelea juu. Yes.
Bado graph iko juu.
Tuko vizuri zaidi. Tuko vizuri, tuko vizuri. Wanaolalamika wacha walalamike kwanza.
Wanasema wamekufundisha mpira.
Kwanza nashukuru maneno yao kwa sababu wanataka kujificha nini kimemuokoa Mangungu.
Nini?
Nini kimemuokoa Mangungu? Laiti jana Yanga angecheza mpira kuhitaji matokeo ndani ya Simba Sports Club, leo ndio habari nyingine ya klabu ya Simba. Kwa sababu ilikuwa mara ya 7 mfululizo unakosa matokeo na ukiwa mwenyekiti huyu ambao unamtegemea. Wakati niko pembeni nilimsikia bwana mmoja, bwana ndugu yangu sasa bwana Sefu. Nimesikitia kitu kimoja, anasema yeye ameangalia mpira lakini alikuwa anaangalia upande mmoja wa Simba Sports Club. Wanapokuwa Yanga yeye hapendi kuangalia mpira. Hajaangalia nafasi za Yanga zilikuwa wanatengeneza au wakishika mpira Yanga yeye anakuwa wapi? Sio kwa anafumba macho ama vipi? Nashukuru sana kwa maneno yake. Hayo ndio mapenzi na mahaba yanatakiwa kwa chako unachokipenda. Lakini kwangu mimi the best player jana ni mwamuzi. Kongole kubwa sana kwa Mchumu jana. Katika mwamuzi ambao sikutegemea wafanye kazi sahihi ni Mwichumu jana. Kwa sababu kwanza ni mechi yake ya kwanza dabi kubwa. Lakini ametulia na kufanya maamuzi yaliyo sahihi. Hawa ndugu zetu walikuja na maamuzi wakijua kama wanakuja kupata matokeo, kuvunja mwiko. Unapokuwa hujavunja mwiko unaohitaji, utatoka maneno mengi sana. Ndio maana kina Sefu unaona anakuambia walikuwa wanaangalia upande wa Simba peke yake. Anakuambia mchezaji bora kwake anaitwa Kibabage. Sio maana yake kwamba aliyomteua Diarra ndio mchezaji bora, hafai. Umeelewa vizuri? Cha kwanza ilikuwa ajiulize kwamba timu yake haina mtu wa kuibeba timu yake. Tulipo tunazungumzia habari ya Pacome na naona kwa mkejeli kwamba kutoka Pacome angekuwepo kwamba wao tungefanya makosa mengi sana. Kwa sababu mimi niliamini Pacome angekuwepo Simba wote jana walikuwa kwa mabeki. Kwa sababu Pacome ndio mtu wa kulainisha mpira ufike kwa Depu, ufike kwa Dube na watu wengine ndio kucheza mpira. Unaona vizuri?
Hapo unakiri wazi kwamba Yanga ni ya Pacome.
Of course, lazima katika timu kuna mtu anabeba timu, lazima kuna mwongozaji wa timu. Kama yeye amekwambia kiongozi wao jana alikuwa kamtaja nani kijana Kibabage. Sawa? Kwamba kafurahisha na kitu kile. Mimi nakwambia kwetu sisi lazima mfumo mwalimu kuna mtu anatengeneza timu. Jana wao wana mtu kama Chama. Chama sisemi kwamba alikuwa anakosea, lakini Chama ndio mtu ambaye kama Pacome wa kulainisha pasi za mwisho ziende kwa mtu anakufanya kazi. Isipokuwa Pacome na Chama ndio tofauti. Chama movement ya wenzake hawezi kwenda nao. Utakuta mipira mingi ilikuwa inapotea kwa Chama jana. Umeelewa? Kwa sababu walionao wanakwenda kasi, yeye alikuwa anabaki yuko nyuma. Lakini Pacome ni mtu ambaye kwanza yeye anatengeneza nafasi na yeye mwenyewe katika eneo la kushambulia utamkuta naye eneo la tukio. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo wasifananishe masuala ya Pacome na wajivunie sana jana Pacome Zouzoua. Predua kuto kuwepo uwanjani. Kwa sababu hata mfumo wa upangaji wa mwalimu umebadilika. Umemwona ukiwa alianza sabu. Umeelewa? Light kama Pacome angekuwepo, wale walikuwa wanafanya mapema sana jana, wote walikuwa makipa. Wote walikuwa makipa jana Simba. So nizungumze, mchezo ulikuwa wa nidhamu, mchezo uliheshimu dabi, lakini tuliamini sisi kutokana aina ya timu yetu Yanga Sports Club dhidi ya Simba tungepata matokeo. Kama tupata matokeo basi tuwazuie tusifanye kitu. Na ndicho ambacho wameshindwa kufanya. Leo wanaama wote wanakuambia si ile mwamuzi amebeba Yanga Afrika. Watuambie katika nafasi sita zilizotengeneza, nafasi sita Simba katengeneza, kapata nafasi ngapi? Kama ulikuwa bora, ukiacha hii ambayo unasema mwamuzi amebeba, ipi ulitengeneza clear na ukaitengua? Funga hii, acha hii, ndio bora wako. Umeelewa? Lakini leo unaposema leo tulikuwa bora sisi, tunaamka na point kwamba refa kati magoli moja. Baada ya goli moja, niambie goli gani goli ulifunga au utengeneza nafasi ambayo ukafunga. Umeelewa? Hii tukusifu wewe ni bora. Leo tunamsifu Diarra kwa sababu Diarra amesave ngapi? Watu wako wanakuja wawili, napigwa na rebound anacheza anacheza pili. Wewe uko wapi? Kwa nini ukosoi? Hiyo ndio tatizo la mashabiki. Na naambia ndugu yangu Sefu, lazima kwanza kutaka kuwa mshabiki mzuri au mchezaji mwanamichezo mzuri, kosoa kwako. Kwangu kosa lilikuwa hili, na nasikitika mwandishi kumuuliza swali hilo, kosa lako lilikuwa wapi? Ilikuwa muulize kosa lako lilikuwa wapi?
Diarra amecheza kama sehemu yake ya kazi. Je, huyo mtu wako wewe ambaye anakwenda kukabiliana na Diarra amefanya nini ili umpe sifa? Simuona vizuri. Hauna hata sehemu moja kusema unabaki oh Diarra jana sio bora. Bora Kibabage, bora mwamuzi. Tuambie wewe wao forward wako ambao umejipanga sana kama hii Simba hii ni bora sana. Umeelewa? Walikuwa wapi? Maeneo yao katika nafasi tano ngapi kugeuza kwa magoli. Acha ili sikakataa mwamuzi. Onyesha ubora wako, funga lingine. Yes.
Salum, Ali Shaban Kamwe alikiri kwamba Simba wameonyesha mchezo mzuri. Kwa upande wako, Simba wameonyesha kiwango bora mbele ya Yanga?
Ndio. Ndio. Ndio maana nimezungumza mchezo kuwa na heshima kubwa, kwamba heshima ya dabi imefanikiwa, lakini sisi bado tumekuwa bora zaidi kwa sababu sasa hivi tumemwacha pointi 6 mtani wetu. Na hii ni mara ya 7 mtani hajapata matokeo ndani ya Yanga Afrika. Kwa hiyo peke yake kuombewa amejipapatua kucheza kupata pointi 1, kwa sababu mchezo kama huu unapata pointi 1 dhidi ya Yanga, basi wewe umejipigia makofi kwa goli nyingi sana. Kwa ndio maana hata wao leo ukiangalia sura zao kupata sare tu mbele ya Yanga, maneno mengi sana. Lakini hawakuambii ubora wa Yanga ulikuwa sehemu gani. Mchezo wa jana wote tulikuwa tumeweka viungo wengi zaidi. Umeelewa? Sababu tuliamini sisi hawa tutafunga kwenye kutulia. Dakika za kwanza mpaka kipindi cha kwanza dakika ya 30 20. Simba walimaintain, tulikuwa tunasoma wanakujaje. Umeelewa? Wenye spidi sana kwa nafasi zao. Baada ya hapo hakuna nafasi nyingine zitengeneza zingine. Zaidi ilikuwa mpira ya kufa kwa mfano ilipigwa kona akapiga na beki yake pale kwa ngoma ikatoka tena. Yaani hakuna mpira ambao walitengeneza nafasi clear kwamba tunakwenda kutengeneza goli. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo akwambia mtu Simba ilikuwa bora zaidi, mimi naambia huyu mpira ufahamu, na mtu akikwambia Yanga alikuwa bora zaidi, umesikia? Mimi nitakwambia huyu mtu anauelewa kwa mbali, kwa sababu Yanga kama upate matokeo ya ushindi, ukipata sare kwa mtu ambaye mara 6 mfululizo kwa amekuwa jamvi la wageni kwako, umeelewa? Ni wewe basi uko bado umezidi kumdhibiti na kumnyima nafasi ya kupata matokeo. Kwa hiyo for me nasema kwamba Yanga Afrika jana alikuwa bora kwenye ulinzi na Simba jana hakuwa ubora kwenye kushambulia. Kwa hiyo nafasi kutengeneza nafasi, matokeo yatokea ni 1-1, I mean 0-0, kwamba hakuna mtu ambaye amepata point 2 zaidi kwa maana ya tatu. Umeelewa? Point 1-1, I mean wote wameondoka, tunabaki hapa. Na Simba leo kama ikiwa Azam atashinda, ukumbuke anachukua nafasi ya 4. Leo Azam anacheza. Kama Azam atapata matokeo, Simba anakuwa nafasi ya 4. Ili waendelee kuwauliza hao wanaosema wao bora zaidi. Umeelewa vizuri? Sefu anasema, napenda kupata katika Sefu, nimemsikia maneno yake yazungumza. Sefu anasema katika klabu kubwa Afrika ni hii hapa. Nimekuwa msimu wa kwanza Simba alikuwa nafasi ya kwanza kwenye kundi lake. Umeelewa vizuri? Msimu wa pili akawa mtu wa pili kwenye makundi lake. Msimu wa tatu akawa wa tatu. Msimu wa nne amekuwa wa nne wa mwisho akiwa na pointi 5. Huyo mtu kama mwanao anakuwa darasani. Msimu wa kwanza, wa pili, wa kwanza, wa pili, msimu wa pili anakuwa mtu wa tatu, anashuka, anapanda anashuka. Kwanza ndio wajiulize hapo, tunashuka sehemu gani? Kwa nini tunashuka? Yanga wanazungumzia hii hapa ilikuwa na iangalie. Msimu wa kwanza inacheza nusu finali. Sawa? Inakwenda mpaka finali shirikisho. Umeelewa? Ndio hii Yanga unaiona hii. Iangalie matokeo mangapi yamekwenda. This time around Yanga anakwenda katika robo finali na wao wanajiita giant. So maana yake wewe sio giant. Mkalo mashindano haya unatoka katika kundi hilo katika robo, amini katika makundi, na ukiwa na mtu wa mwisho katika kundi lako. Yanga huyu ambaye si giant anatoka nafasi ya tatu na akiwa point 8 katika kundi lake. Wewe kaka jiulize, wewe na kiongozi wako mnafanya nini? Mnakwenda juu, mnashuka chini. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwa dabi, yes.
Salumu, nitakusahihisha tu, ni pointi 5 ndio gap lililopo kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club.
Wakati ni point 5 eh? Ni point 5. Sawa.
Gap ni pointi 5.
Gap ni point 5. Safi. Lakini unaonaje? Sawa. Kwa jinsi ambao wao wanakuambia tumejipata au tumecheza na game ya jana. Kama mwamuzi angesema acheze haki mil haki, watu wanakula kadi jana.
Tuelekee kwenye matukio tata sasa.
Yeah.
Tuanzie kwenye tukio la offside kwa upande wa Dube.
Yeah.
Kwa upande wako umelingamua vipi?
Kwa sisi kwa sababu wana michezo, tunaamini mwamuzi ndio mtu wa mwisho kwenye mchezo. Kwa hiyo kama aliona ilikuwa ni haikuwa offside ama ilikuwa offside, ni yeye tumwachie mamlaka yake. Unachotaka sisi kama ilikuwa ni offside, tunacheza vipi nafasi ya pili kutafuta kuwa zile offside? Kwa hiyo kwangu mwamuzi alikuwa sahihi, kama alikuwa offside basi ni offside.
Dube alikuwa offside.
Dube alikuwa offside kwa matokeo ya mwamuzi. Tukisema turudi kama wenzetu malalamiko yao, tutasema mwamuzi katuuma. Sisi hatuko huko, tupo kwa ajili ya sports, tunaamini matokeo ya mwalimu, maamuzi ya mwamuzi ndio haya yamepelekea Dube aonekane offside, au sio? Tunashukuru Mungu kwa hiyo.
Selemani Mwalimu.
Sele mwalimu, hakuna timu mtu ameweka Sele. Kuna kitu Simba alikuwa na kifosi. Selemani Mwalimu mpira unapigwa, ukumbuke yuko eneo la kuotea, akaiua ile offside yeye mwenyewe.
Kwa utaratibu offside ikishapigwa mpira, wewe uliokuwa ndani ya offside hautaki kuhusika na ule mpira tena. Ulipopigwa mpira baada akaenda akashiriki na ule mpira. Kwa sababu mwanzo ile mwamuzi hakuinua kibendera kwa sababu alijua ataiua hii, harudi tena huku. Umeelewa vizuri? Na ndio maana mwamuzi kwanza hakuinua, akajua huyu hataenda kufuata kushiriki tena katika ule mpira. Umeelewa vizuri? Sasa kwa sababu watu wengi hawaelewi nini maana ya offside. Offside inakuwaje? Offside inakuwa hata pale wakati wewe mpira unaanza. Umeelewa? Huyu yuko eneo la kuotea. Mwamuzi hainui kwanza. Je, utajihusisha na ule mpira ambao unapigwa? Kwa hiyo Selemani Mwalimu anafanya kazi nzuri kwanza, akatoka eneo la kujihusisha la offside. Kwa hiyo pale akawa onside. Kama angekuja mtu mwingine akaucheza ule mpira, iko clear goal. Hakuna shida. Lakini aliyekwenda kujihusisha ni yule yule ambaye alishaonekana kwamba huyu ana dalili za kwenda kwenye eneo nini la kuotea, akaenda kucheza mpira. Leo unalalamika. Unalalamika nini?
Wewe unasema ni offside.
Kwangu mimi ni offside clear kabisa, haina shaka. Tupo tayari kuamini. Lazima tufike wakati tunaamini waamuzi. Umeelewa? Tufike wakati tunaamini waamuzi. Ndio maana nasema kwa jana mimi kwangu mchezaji ambaye amecheza vizuri katika pati yake jana ndani ya uwanja ni mwamuzi sema Mchumu. Kwa hiyo Mchumu alikuwa vizuri sana jana, mimi kwa Kongole kule kwa goli kwa halikuwa goli sahihi, ilikuwa ni offside. Wakajifunze offside zikoje. Usiseme unajua mpira wakati ufahamu matukio. Sefu anasema ile ilikuwa goli, anamwachia mwamuzi. Unamwachiaje mwamuzi? Umeelewa? Kwa sababu hawajui kufanua offside ikoje na ile iko vipi. Ndio maana mimi nikasema hivi, kwa sababu Dube aliambiwa offside na hakuwa offside. Sisi kwa michezo tunasema kazi ilikuwa na mwalimu mwamuzi na ameamua haikuwa offside, tumeacha kwa sababu imezaa goli. Wewe kama ilikuwa ni goli na unaamini watu wako wanaweza goli, wakafunga goli mengine tujue offside. Kwa hiyo kwangu mimi ni hivyo, ilikuwa ni offside kwa Selemani na huko nako haikuwa offside kwa mujibu wa maamuzi ya mwamuzi.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu yangu, karibu sana siku nyingine tena.